Salamu. Mwambie mkuu wa wilaya akasema leo uende ukajisalimishe kituo cha polisi. Ende mwenyewe akajisalimishe. Mshanifahamu? Mpelekeni hizi salamu. Haiwezekani mtu mmoja akatutikisa shehia nzima. Ye ni nani? Leo anaizingilia kandaa anakwenda kuziharibu. Mwisho wa siku ionekane haipo serikali. Nakwambieni serikali ipo, tena iko imara. Hii leo ende akajisalimishe kwa OCD kituo cha polisi pale, akaseme kama nimekuja kujisalimisha mwenyewe na ndugu Bakari Kombo Bakari. Watu wawili hawa. Tumefahamiana? Tena hakuna unafiki wowote. Hii naisema nikiitoa ndani ya moyo wangu. Siku zote nasema sitomdhulumu mtu wala sitomuonea mtu, lakini tufuateni sheria. Tumefahamiana hivyo? Basi hawa watu wawili wende wakajisalimishe kule. Wao si ni wababe? Kwa hiyo wajue kama wao ni wababe, kuna wenzi wao wababe zaidi ya wao. Mie mwanamke peke yangu natosha. Kwa wao peke yangu natosha, bila OCD kuja peke yangu. Tumefahamiana? Asili asifanye mtu mambo alikuwa hana maana. Ye ni nani? Ni nani yeye mpaka tutikise sote? Kwa hiyo mpelekeeni salamu. Kama yupo ende akajisalimishe yeye na mwenziwe. Tena hii taarifa nampa ujumbe mfikishieni. La hataki kulala nyumbani kwake, basi aendelee kuwa hajenda kujisalimisha. Nyumba sina, ana nyumba mbili nimeambiwa. Ana nyumba moja Shumba, nyumba nyingine Micheweni. Kwa hiyo yeye si anashindana na serikali. Sasa tumuone huo ubingwa wake uko wapi? Kwa sababu lazima tufuate taratibu tulizoziweka. Tumeweka taratibu, una shida, taratibu zipo, kamati ipo. We nani? Nani we halafu utoe ujeuri? Au nyie mnarizia? Akate kandaa ende akauze tumbe. Leo kaenda kumuuzia tumbe kwa huyu jamaa anaitwa Juma Haji Juma. Kenda kukata tu ovyo ovyo. Kenda kumuuzia kwa 30,000. Ana njaa ya 30,000 yeye. Afuate taratibu. Iko wapi kamati? Korja moja tunauza kiasi gani? Kwanza mmeambiwa mkate muuze. Iko wapi kamati? Korja moja mnauza kiasi gani? Korja moja mnauza.
Inategemea kama ni miti kihalali basi inakuwa na bei zake maalum, lakini kama ni kata kwa njia ya ubadhirifu, korija moja ni shilingi 80,000 kwa mujibu wa mkataba.
Yeye hataki pigwa 80,000. Jamaa yupo hapa. Faini yake hatoshuka 800,000 kwenda juu. Tena nakwambia, ushanisikia? Imemshinda afungwe, sheria zenu zipo. Asitufanyie mambo aliyokuwa hana maana hapa. Ushanifahamu? Sio 80,000, sheria itafuata mkondo wake. Ushanifahamu? Ndo nikasema nije naye kusudi huyu. Si nyie mnacheza na nyie akina mama. Nyie akina mama. Naelekea kwenu. Nasikia na nyie ni waharibifu wakubwa sana. Mtakujalia pale ofisini. Mimi ni mwanamke mwenzenu, lakini sitokuhurumia pale ambapo unavunja sheria. Hilo nataka mtambue. Kuna tatizo, kamati ipo, ifikeni. Yapo, ipo orodha ile. Washaileta pale wilayani. Si tutaruhusu kwa mujibu wa sheria zao zinavyosema, lakini haiwezekani sisi tujifanye wababe, si wababe nyie. Msitu ule tukisema leo tunaikabidhi Wizara ya Kilimo na Misitu, mutasemaje? Mumeonewa. Ile ipo kwa maslahi yenu.